Is a good God, a powerful God, faithful God. Amen. Hajawahi achilia wake pale kutoka mwanzo. Bwana asifiwe. Na haanzi na sisi. Praise the name of the Lord. Tuendelee na kumsifu, tuendelee kumwabudu, tumuinue, tumshukudie. Hata kama ni kugosha, tungegosha tu tuendelee alafu tuende home. Hallelujah. Hakika that hiyo ndio wa sadaka ambayo humfurahisha Bwana. Bwana asifiwe. Wacheni wana wa Bwana, we continue surrendering, praising him, honoring him, loving him. He's a wonderful God. Upendo ambao ametupenda nao ni upendo mkuu. Amen. Ni upendo mkuu, upendo wa ajabu. Na unatamani mimi nifunguke macho nielewe, niendelee na kuelewa na kuona zaidi. Bwana asifiwe. Niendelee hakika na kumjua na kumjua hata deeper and deeper. That is my prayer. Amen. Because nimekwisha elewa kutembea na huyo Mungu, kumjua huyo Mungu sio jambo kidogo ama rahisi hivyo sisi kufikiria. Bwana asifiwe. Kuna mambo mazuri yamefichwa ndani. Amen. Na wale walio wake haachilii. Wale walio wake hawagairi. Wale walio wake he takes good proper care. Amen. Bwana asifiwe. Hakika we've seen him do great things. Tumemwona akiendelea na kutushika na mkono wake, akiendelea na kutufungulia, kutufunulia mengi. Tunaendelea na kuonyeshwa na Bwana, hajatunyamazia, hajatuachilia. Amen. Bwana wa Mungu tumpende, tuendelee na kumpenda. Amen. Tuendelee na kumpenda, na ndio nawasihi tumpende, tushike hata watoto wetu mikono, tuacheni kuwaluzi, tuacheni kuwaachilia. Amen. Let us enter kama hivyo tumeimba Joshua vile aliapa akasema atamtumikia Bwana yeye na nyumba yake, hata wengine wakimkataa Mungu. Bwana asifiwe. Let it be hata goli yetu ya kumsifu, ya kumwinua Bwana sisi pamoja na nyumba yetu yote. Bwana asifiwe. Hata na kale kadogo kanazaliwa, tuacheni Mungu, tumsifu, tumwabudu, tutembee na yeye, tumjue, tumuelewe, because he is a God like none other. Amen. Mimi nitaingia kwa neno lake, maana mafunzo yake lazima tuyasikie, lazima tusikie neno lake, lazima tuendelee na kushika vile anataka, vile anaendelea na kusema nasi. Bwana asifiwe. Because he's speaking to us na hawachi kuongea, na hawachi kutu correct, na hawachi kutu direct. Bwana asifiwe. Kushinda ukiambiwa barikiwa, barikiwa, barikiwa na hujacorrectiwa, sometimes you are a bit risky. Amen. Because sometimes hauelewi na haujui wakati ambapo umetoka katika njia za Bwana na wakati ambapo umetoka katika wema wa Bwana. Praise the name of the Lord. So mimi nitaenenda na nitaingia katika message yake kama vile alihitaji isemwe na vile alihitaji inenwe. Bwana asifiwe. Na nafurahia kwa sababu hata wakati ambapo niliambiwa hivyo Sunday, I was surprised and shocked because the same messages brother hakuwa amejua the messages he read here after the almost conclusion ya ile message alipeana Sunday was my message of the day. Bwana asifiwe. So mimi nilikuwa na smile peke yangu. Nasema Bwana ni asante. I didn't think I was still going to stand up and continue with the same message. Bwana asifiwe. Because I thought the way brother had given it out, it was exactly what he wanted. Na nikajua ni confirmation ameweka, so mimi nilifurahia nikadhani, oh, it's finished. But the God has continued emphasizing and giving me this message. Bwana asifiwe. Na wana wa Bwana wacheni tujue na tuchukue message yake bila mzaha. Bwana asifiwe. Nikikumbuka wakati mwingine ambapo tulikuwa katika kanisa nyingine ya kiroho, kuna wimbo ambaye Sandra can remember those words. Bwana asifiwe. Na ni vema tuelewe na tujue na tuweze kushika messages za Bwana vile anataka. He loves you. Mwambie mwenzako Bwana anakupenda. Angalia huyo mwingine uso, mwambie Bwana anakupenda. Bwana asifiwe. Let there be no doubt. Kwa hivyo wakati vile amekupenda ndio unaona maana anakuja na anakushika na anakurudisha kwake. Usije ukapotea. Amen. That's why he comes most of the time na anatucorrect na anaturudisha. That's why unaona anakuja na anatusimamisha, because hata kufunuliwa na kuonyeshwa mambo yako katika siri sio jambo rahisi, sio wengi. Wengine mtu upigwa vita na unajipata vita imekukuta bila wewe kujua. Amen. So let us love this God. Tumrudishie huo upendo. Kuna wimbo ambao tulikuwa tunaimba, ndatoire ndĩmwaragĩria ASA na nĩaiguaga na kaikia ĩndĩ mũthenya nĩwakinyire ndaigatikane Maregete mũrigiti mwega, magĩthiĩ kwa mũrigiti mũru, nake nĩ ngoma mwenye ũmũndũ, matigĩte mũrigiti mwega, nĩ ngoma rĩgaĩ Eli ni Eva, nĩmaregete ũrĩa ndĩmerĩte, magĩcirĩria Eli ni Ndisi, nĩkĩo ngũmera Eva nĩ Keri, tondũ nĩmarumĩte kĩro. Ndatũire ndĩmwaragĩria Asa, na nĩaiguaga na kahingia, ĩndĩ mũthenya nĩwakinyire, oiga ndikanenda mũrigito, arega watho nĩeyoneire. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa ule haelewi Kiswahili, Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa ule haelewi Kikuyu, Bwana asifiwe. Wimbo inasema Bwana alitembea na mfalme aliitwa Asa, na wakati alikuwa akitii na kufanya mapenzi ya Bwana, lakini wakati ulifika akakosa kutenda mapenzi ya Bwana, naye Bwana akamuondokea na akawa wa kumpunish. Bwana asifiwe. Alipokataa zile amri za Bwana, alipokataa kutembea na Bwana. Watu wa kiroho tunaambiwa tukae katika kiroho na tusimame katika kiroho. Bwana asifiwe. Maana kuna faida kukaa pale na kutembea ndani ya roho. So tueleweni Bwana vile ananena nasi. Huo wimbo ulikuwa wimbo wa ufunuo. Bwana asifiwe, ambao tulikuwa tunaimba some years back. But nimejaribu kuondokea, imekata. It's been there throughout, hata jana asubuhi ya leo, because this is what the Lord is speaking to us. Wacheni tutii, tushike mafunzo ya Bwana, tutembelee katika njia ya Bwana na tusirudi nyuma. Praise the name of the Lord. Tukikumbuka neno ambalo tulisoma the other day, ilituambia nini? Tusiondoke katika huo wewe wa Bwana, tuchunge, tusiingiane na tabia za dunia, tusiingiane na ile dunia inafanya. Bwana asifiwe. Tusiwe wa kuingia katika mambo ambayo haifai, tusiwe wa kuingia katika mausharati na mambo ambayo haifai, tusiwe wa kuinamia miungu, tusiwe wa kutenda mambo ambayo haifai. Tuliemphasiziwa hapa na mhubiri last Sunday. Bwana asifiwe. Hallelujah. It's not something rahisi hivyo unafikiria. Yes, mitego iko. Yes, temptations are there. But wakati ambapo umeingiana na ile temptation na unakubaliana nayo, naye Mungu wako wako wapi? Let us go to this king and see what happened. Huyo ambaye tunaimba ndani yake. We are going to read about him today, and iende ikiwa funzo ndani yetu, iende ikiwa ukumbusho ndani yetu. If we can read from Second Chronicles, let's go to the Chronicles, it's better. Let's read chapter 15 there, kidogo tu kwanza. Chronicles, Second Chronicles chapter 15. Second Chronicles chapter 15.
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati. Na Kikuyu, maũndũ ma matukũ ma tene.
Maũndũ ma matukũ ma tene.
Let us read. Yes. Hallelujah. Yes. Read from verse 1.
Thutha ũcio tũgĩkĩhũndũka tũkĩgwata rũgendo rwitũ, tũkĩgera werũ-inĩ tũrorete Iria Itune o ta ũrĩa Jehova anjĩrĩte. Tũgĩgĩtũũra tũcangaga kũu gũkuhĩ na kĩrĩma gĩa Seiri matukũ maingĩ.
From 1. 15:1. Second Chronicles. Second. 15. Second Chronicles 15. Endelea Mr. Kiswahili man while he's still going there. Ama amefika. Okay.
Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote wa Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Yes. Amen. Musoma.
Na rĩrĩ, Roho wa Ngai nĩwakorire Azaria wa Odedi, Gũgĩkĩgĩa nake, nake agĩkiumagara agatũnge Asa, akĩmwĩra ũũ: Atĩrĩrĩ Asa, o na inyuĩ a Juda inyuothe o na Benjamini, ta thikĩrĩriai.
Yes.
Jehova arĩikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa o na inyuĩ mũikarĩte hamwe nake.
Rĩrĩa ona inyuĩ mwĩkĩte atĩa?
Inyuĩ mũikarĩte na inyuĩ arĩikaraga hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa o na inyuĩ mũikarĩte hamwe nake.
Hĩndĩ ĩrĩa ona inyuĩ mũikarĩte hamwe nake, nĩguo arĩikaraga na inyuĩ. Endelea.
Na mũngĩmũrongoria nĩmũrĩmuonaga, na mũngĩtigana nake-rĩ, o nake nĩekũmũtiga.
Yes. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Huyu Roho wa Mungu akaja juu yake, Zaria, son of Obed, na ndio akapewa message apelekee nani? Paulo. Si ndio? Na akaenda kuwapatia message na anawaambia, akatoka ili amlaki Asa, akamwambia nisikilize, nisikilizeni, nisikieni, e Asa na Yuda wote na Benyamini. Bwana yu pamoja nao, vita wanapigana, vita wanashinda, kila wakienda vita. Haleluya. Na anawaambia yes, nitakuwa nanyi and I will always be with you. Haleluya. If you forsake me not. Yani mkiwa pamoja nami. He is always with you and will be with you. If you seek him, you will find him. Kwa hivyo vile tu Yesu alituambia knock, to seek tutamfind. Si ndio Yesu alituambia? Haleluya. Si tumeambiwa hivyo na Bwana. Tumtafute tutampata. Tubishe tutafanya nini? Tutafunguliwa. Haleluya. Tuombe tutafanya nini? Tutapewa. Fine. This is exactly what anakonfirmiwa hata hapa. Kwa hivyo as long as mtafanya hivyo, mimi nitasikia, mtanipata, mtaniona. Lakini hapo mwisho anasema nini? Mkinitafuta, soma Kiswahili, ataonekana kwenu.
Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu,
Haleluya. Two.
lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Amen. So it's a two-way traffic. Haleluya. Tukimtafuta tukiwa pamoja pande yake tutamuona. But if we forsake him, turudi nyuma, tuingiane na haya mambo ambayo tunaingiana nao automatically. Mambo haya tunatenda, mambo haya unaingiana nayo, it's normal to you kumisbehave. Bwana asifiwe. Kuenenda vile unataka is normal, na unangoja Bwana akujibu, unangoja Bwana akusikie. Haleluya. Mwokovu mtakatifu wa Bwana. Tabia ni the other way round. Haleluya. Immorality is normal to you. Haleluya. Haijalishi mahali unaingia, haijalishi mahali unaenda. Kudanganya ni normal. Kuinamia mashetani ni normal. Kuingiana na yale mambo yanatendwa kinyume na Mungu kwako unaona ni kama kawaida. And you expect ukimuomba atakusikia. Amesema so long as uko na mimi nitakusikia. Si ndio? So long as. Kwa hivyo wana wa Bwana, Bwana anataka tujichunguze. Let us continue seeing what he is talking about this king. So Asa akaambiwa hili jambo. Na that is why nawakumbusha naye vile ametuambia. Tubishe tutafunguliwa. Tuombe atatupatia. Tumtafute tutampata. But tunamuomba, tunamtafuta, tunabisha tukiwa pande gani? Ukiwa vipi wewe? Ukiwa namna gani wewe? Ni wewe ujihoji. Amen. Ni wewe ujitazame moyo wako, ujitazame tabia zako, ujitazame mwenendo wako. Because huwatumi mara moja tukimwambia oh God help, niombee, nifanyie good, nitakuombea, ule mwingine atakuombea, wale wengine watakuombea, utaenda kule utaombewa. But unaombewa, kunaombwa ukiwa pande gani wewe? Ni nani anainuliwa kwa Mungu? Ni nani huyo unaenda kupatia Mungu kumhusu? Yeye naye yuko pande ya Mungu. Halo? Bwana asifiwe. Haleluya. So tunaendelea namba 3 na kuambiwa nini?
Kwĩ ihinda iraya rĩathirire Aisiraeli maikarĩte matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma, na matarĩ na mũthĩnjĩri-Ngai wa kũmaruta maũndũ, na matarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo.
Ehe. Yes. Ehe.
No rĩrĩ, Hĩndĩ ĩrĩa macokereire Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamakorire, nĩonekire nĩo.
Okay. Tuendelee.
Namo mahinda macio gũtiarĩ thayũ harĩ mũndũ ũrĩa ũkumagara ona kana ũrĩa ũkũinũka na mũciĩ. No rĩrĩ, andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ nĩmakoragwo nĩ maũndũ maingĩ ma kũmanyarira. Nao magĩgĩikara o ta mahehenjangĩtwo biũ. O rũrĩrĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ, na itũũra rĩgokĩrĩra rĩrĩa rĩngĩ, nĩ ũndũ Ngai nĩamanyararithĩtie na mĩnyararĩko ya mĩthemba yothe.
Bwana asifiwe. Soma.
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
Yeah. Yes.
Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
Haleluya. Naona for a long time. Ukiangalia nyuma uendelee na kusoma, unaona kulikuwa na mushkil. Because hao watu walikuwa wametoka katika wema wa Bwana. Hao watu plus wafalme wao walikuwa wamepuuza. Walikuwa wameenda vile tu Bwana alikuwa amewaambia, mkienda huko msiingiane na miungu ya huko, msifanye matendo ya wale, msifanye vile wanafanya. But they came to a time wakawa wameachiliwa. Bwana amenyamaza. Tazama, hata hawakuwa na nini, even a priest they didn't have. So hawakuwa hata na kuambiwa mambo, hata teaching ama nini ama nini, walikuwa tu pale wameketi. But number 4 wanasema nini?
Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumfuata na kumtafuta, akaonekana kwao.
Walipomgeukia Bwana. Yes. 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 Akaonekana kwao. So ni kumrudia faster. The moment unasikia uko mbali ni haraka. Hivyo ndio Bwana anahitaji na wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni hivyo Bwana anahitaji. Don't take this thing for granted. Tusichukue Mungu rahisi hivyo tunafikiria. Tusichukulie huyo Mungu mzaha hivyo tunafikiria. Si kwema hivyo tunafikiria katika hii dunia. This hour, this dispensation is not as safe as we think. Amen? So ni jukumu yetu kurudi pale na kujificha kwa Bwana. Tunaendelea na kuambiwa nini number 5?
Hata na zamani zile hakukuwa na amani kwake atokaye wala kwake aingiaye, ila fadhaa kubwa ya juu yao wote wakaao katika nchi.
Yes. Kwa hivyo walikuwa na shida, walikuwa kubaya, walikuwa hakuna kwenda hivyo ovyo, kulikuwa kuzito. Unajua wale watu walikuwa uachiliwa, maadui wanakuja wanatandika mbaya sana. Adui wanakuja wanabeba watu wao wanawapeleka kufanya kazi kwao. Adui wanakuja wanabeba vitu vyao, mali yao. It wasn't easy. As long as walikuwa wamemuondokeanga Bwana. Haleluya. Ni nini nakufanya ufikirie kunaweza kuwa tofauti kwako wewe? Uwe uko side ingine ya Mungu na pande hii anakuprotect. Hello? Ni possible. Awe wewe unafanya vituko, awe wewe unafanya dhambi aina yote, awe wewe unaingia kwa dhambi na unajifanya bado God tu anakusikia na Mungu na yeye. Siku ya hukumu shwari atajibu wale ya Israeli nini? Wale ambayo aliwachilia na wengi wakamalizwa kwa sababu ya kutoka katika njia zake, na wewe uexpect utaingia tu na umefurahiwa na utaishi uko happy na atakuwa akikusikia ombi. Hallelujah. Do you think God is that unfair? Hallelujah. Unafikiria yuko hivyo huyo Mungu? Hallelujah. So this is what is telling us today. Na hawa wanaambiwa kulikuwa kugumu. Tunaendelea na kuambiwa nini katika hilo neno?
Wakavunjika vunjika taifa juu ya taifa
Walikuwa wanavunjika, wanavunja vunjwa vita vibaya kwa sababu walikuwa pande nyingine ya Bwana. Tuendelee.
na mji juu ya mji, kwani Mungu aliwafadhaisha kwa shida zote.
Ulifika hapo, brother? Mungu aliwafadhaisha kwa shida yote. And nation was destroyed of nation and city of city, for God did vex them with all adversity. He let adversities be upon them. Aliwacha adui, aliwacha ubaya uingie ndani ya maisha yao, aliwacha ugumu uingie. And that is why tunarukaruka hapa tukisema Mungu akiwa pande yangu, mimi Mungu akiwa na mimi sitaogopa. Si ndio tumeimba hapa? I will fear nothing. Fear, yes. If you know you're on the right na Mungu.
Amen. Ukiwa positive, mimi natembea na Bwana na siogopi na sitaogopa, because adui hakuna vile atapewa permission akuguze as long as unatembea na Bwana na uko side ya Bwana. Praise the name of the Lord. As long as utakatifu wake umejivika. Hallelujah. Hata tuache kusimama pale, kuna grace. Grace iko juu yangu. Kwa hivyo wewe ukatende dhambi pande hii, unarudi unasimama tu hivi umeinua kichwa. Oh my God. God haoni. Hallelujah. God haoni. Hebu tuacheni kupuuza huyu Mungu. Tuache kumpuuza. Tuacheni hii mambo ambayo haifai. Tuacheni hii mambo ambayo tunafikiria tumejificha. Haleluya. Tuacheni haya mambo tunafanya huku kichini chini. Mambo chafu. Tuache. I don't know who I'm talking to. But this is what God is saying. Tuondokeni hizo tabia. Tabia chafu mbovu. Stop. Because you will one day need him. Sijui utakuwa wapi. Sijui mtapelekana na yeye namna gani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. 7 anasema nini?
No rĩrĩ, inyuĩ gĩai na hinya na mũtikareke moko manyu magũtare, nĩgũkorwo wĩra wanyu nĩũkaheanĩrwo mũcara waguo.
Eh? Yes.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Asa aiguire ciugo icio o cia ũrathi wa Odedi ũcio mũnabii, akĩyũmĩrĩria akĩeheria maũndũ marĩa me thahu kũu bũrũri wothe wa Juda na Benjamini, ona matũũra mothe marĩa atunyanĩte ma bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu. Nake agĩgĩcokereria kĩgongona kĩa Jehova kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩthaku kĩa Jehova agĩkĩerũhia. Nake agĩkĩũnganithia andũ othe a Juda na Benjamini, ona andũ arĩa matũũranĩtie nao moimĩte mabũrũri ma Efiraimu na Manase, ona bũrũri wa Simeoni, nĩgũkorwo andũ arĩa metwarire kũrĩ we moimĩte kũu Isiraeli nĩmaingĩhire mũno mona atĩ Jehova Ngai wake e hamwe nake.
Yes. Yes. Yes.
Tondũ ũcio magĩkĩũngana kũu Jerusalemu mweri wa ĩtatũ wa mwaka wa 15 ĩrĩa Asa akorirwo athamakĩte.
Bwana asifiwe. Endelea soma kwa Kiswahili.
Nanyi jipeni nguvu,
Nao, unaona ni nabii anaendelea akiwaonya. Nabii anaenda akisema, anaendelea akiwaonya na kuwaambia, this side you're in danger. Pande hii you're blessed. So now decide. Amen. Kwa hivyo sasa ni nyinyi mdecide. So ni wakati tuelewe kile Bwana ananena nasi. Tuacheni kupuuza, because Bwana yuaja kurenew, yuaja kusimamisha, yuaja kutenda vile ametuambia siku ya leo. But where will you be? Utakuwa vipi? Utakuwa umesimama wapi? Na vita ndio mingi, adui ndio hivyo wako wengi. They are ready to destroy. Ndio waseme hawa wanasemanga kuna Mungu na oh yeah, kwani kumeendaje? They are ready to finish. Wanasema ni waokovu, wanasema wanaitanga Mungu aliye hai, wanasema washaona miujiza tena aje. Hallelujah. There is danger when you hatujielewi. Na kwa hivyo anaendelea na kusema nini? Now anatuambia hivi, be what? Strong. Number?
jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee,
Yes. Tuwe na nguvu, tunaambiwa kutoka siku ya leo. Mikono isifanye nini?
isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara.
Yes. Hallelujah. Kazi yetu itakuwa na nini?
Ijara.
Na Kikuyu ijara ni nini?
Mũcara.
Hallelujah. Itakuwa na nini? Na mshahara. Hallelujah.
Amen.
Kazi ile utafanya. Let's not be in a hurry. Let's not be fast. Tuache kuenda mbele ya Mungu. Keite tuya kuroga ke? Wena kuroga? Kuroga? Ii! Na unajua hivyo ndio tunafanyaga. Haijagongwa tusharuka. Na hujasikia beats. Si ndio? Haleluya. Wale waelewi Kikuyu inasemanga usiruke kabla drum ijaanza kupigwa. Amen. But this is what people do. Si ndio tunafanyanga? Tunaruka hata hujasikia vile beats iko. Tumeanza mi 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 mi. Mosmos.
Pole pole. Amen. Na so tunaambiwa nini? Be strong therefore and let not your hands be weak. Tuache kuwa mnalegea kwa sababu huoni, kwa sababu sina yule mwingine amekaa hivi, amekaa hivi. The Lord is telling us today not to rush. Pole pole. Amen. Lakini na wewe kuwa na nini? Na ujasiri. In whatever situation you are. Katika direction yote uliko, tuacheni kukimbia. Wengine tunakimbia tunajipata tumeingia katika mitego. Siku ile ingine Roho alinena nasi. Hata watoto wa mama wasichana tunashikwa tunapelekwa, wengine mnapelekwa mnashikwa, mmedanganywa, haraka haraka mmeenda. Torogile fwa because unataka nitaenda. Haleluya. Haleluya. Mtanipenda. Lakini mimi kama message nimepewa lazima niongee. Bwana asifiwe. Haleluya. Because this is what God is saying. Lakini kumbuka ni wewe uko katika hatari. Haujui kama hiyo ni mapenzi ya Bwana. Wewe unaenda tu. Hapa ndio nitapata kazi, hapa ndio nitakaa, hapa ni kwangu, hapa ni waya, huyu ni nani? But has the Lord given you the go ahead? Hallelujah. Bwana asifiwe. Na ndio tunaambiwa let us be strong. Let us wait on him. Let us look upon him. Be strong therefore. And let not your hands be weak. Once mikono yako imeanza kulegea, hapo ndio unajipata unaingia katika mitego because wewe mwenyewe unataka kujiongoza. Amen. Lakini anasema in whatever situation you are, be strong. Akina Abraham walikaa miaka, aliambiwa mtoto alingoja how many years? How many? Abraham alipata miaka mtoto akiwa na miaka mingapi? 100. Na aliambiliwa akiwa na miaka mingapi? That is how many years? 25 good years. Mtu ni angoja hapa 25 usikie ainie, ainie mimi. Yeye ndiye anajua dakika yake, si ndio? Yeye ndiye aliweka kwa tumbo ya mama yako. Yeye ndiye alikuumba vizuri na akajua sababu ya kukuleta duniani. Maybe wewe kukaa hivyo umekaa na ngoja yeye asifiwe kupitia kwa maisha yako. Amen. What can you do about it? Kama wewe ndiye atajiinulia, atatukuzwa kupitia maisha yako, hiyo watu walikuchekelea wakaona umeshindwa, watu wakakuchekelea wakaona hauna, wakakuchekelea wakaona wewe uko hivi. Finally the 30th year Mungu anakuja anatenda, watu waseme haya, kwani Mungu bado alikuwa anamfanyia hata sasa. Amen. Naye ainuliwe. Lakini wewe unaangalia vile uko sahihi. Bwana anasema be strong na wache kuwekeni mikono chini. Bwana asifiwe. Anasema kuwa strong in whatever situation you are. Mahali uko, vile unaishi, vile ulipo. Don't look at what people say about you, what people think about you. Amen. Lakini siku ya leo tuacheni hiyo. Watu wananionaje? Sasa neighbor wako nini? Wanasema, wananiangalia. Can we stop that today? Amen. Bwana asifiwe. Ale wananiona wako aje, wananiangaliangaje, ati ufurahi sasa wameona vile uko. For what? Watakupatia why? Baraka ni wao watakupatia. Njia ni wao watakufungulia. Protection ni wao watakuprotect. Haleluya. Wanaingia wapi katika maisha yako? Mimi nione vile utaniona nicheke, nidharau, nichukie, so what? Haleluya. Nimepitia hayo yote and it doesn't, sioni ikiniguza mahali. Bwana asifiwe. Because mwishowe answer yako iko na nini? Iko na nani? Hata sio na wewe. Haleluya. Hata sio na wewe. So tusijipeleke, tusijiongoze, tuacheni mbio. Na anasema nini? For your work shall be rewarded. Goja atakulipa. Dakika, wakati, nyakati, he knows. Haleluya. Biblia inaniambia he pays even the years that the locusts have. Ile miaka nani amekula? Ile miaka nondo wamekula. Atafanya nini? Atalipa. So kama saa hii nilikuwa niko tu niko na mambo yangu makubwa makubwa, that's what God had intended. Wawe wamekula, wamekula. Siku ile atakuja anipeleke height ya ile miaka yote ningeruka nifike. So hii struggle hii yote ya hii nilikuwa nimengoja, alichukua aniwekelee huko juu, kwa sababu analipa hiyo miaka. Haleluya. So wana wa Mungu, tuacheni kulegea. Tuacheni kuona kama hapa dakika hii na unaangalia mwingine unainama moyo. Anasema we be strong. Amen. Tuendelee namba 8, anasema nini?
Naye Asa alipoyasikia maneno
ASA sasa akasikia. Unajua ni nabii alikuwa anawaongelesha. Kama hivyo hivyo neno linakuongelesha wewe. Amen. Tuendelee.
hayo, yani unabii wa mwana wa Obed nabii,
Aliposikia yale maneno, yes.
sorry, Odedi nabii, akatiwa nguvu,
Akawa encouraged. Yes.
akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benjamini, na
Kwa hivyo aliposikia Mungu, he took action immediately. Maana walikuwa washaingiana na miungu, washaingiana na tabia mbaya, walikuwa washaingiana na everything negative. He took action immediately. Akafanya nini?
akayaondolea mbali machukizo yote
Akaondolea mbali machukizo yote
katika nchi ya Yuda na Benjamini
katika nchi ya Yuda na Benjamin
na katika miji
na katika miji.
aliyoitoa milimani mwa Efraimu.
Yes. Yes.
Akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuwako mbele ya ukumbi wa Bwana.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaondoa chukizo yote, idols, everything. Unajua wale watu walikuwa washaingiana na watu wale walipata huko. Sasa this time aliposikia akaja akaondoa hayo yote, machukizo hayo yote, hayo mambo yote yote yote. And then
Akakusanya Yuda wote
akakusanya Yuda wote na Benyamini
na Benyamini na hao wageni waliokaa kwao, wa Efraimu na wa Manase na wa Simeoni, na kwa kuwa walimwangukia wengi katika Israeli walipoona kwamba Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye.
wote akakusanya. Yes. Yes. Kwa hivyo akaenda akiclear, clear, clear. Watu ni wengi wako nao pale, watu washakuja na walikuwa washaona Asa vile amekaa anaonekana ni kama ako na favor juu Asa alikuja hakuendelea kuingiana sana na yale negativity ilikuwa. Sasa this time ameongelesha na nabii ameongea, sasa ameanza ku take action, proper action ya ku cleanse, ku clean madhabahu, ku clean na kuondoa miungu around them. Hallelujah. Na wale kwa sababu walikuwa shaonanga favor ya Bwana juu yake, wengi walikuwa shakuja. So now he's gathering them, doing all the necessary things. So tunaendelea na kuambua nini?
Basi wakakusanyika huko Yerusalemu mwezi wa tatu katika mwaka wa 15 wa kumiliki kwake Asa.
Amen. Bwana asifiwe. So wakaja na wakaanza hivyo na mambo yote, wakaendelea wakaendelea, wakadedicate. Tukienda huko chini tunaona ya kwamba wakadedicate, wakaleta vitu za nyumba ya Bwana, wakafungua. Hallelujah. If we go to 18 inatuambia nini? Let's go to 18. Wewe utaenda ukisoma tu pole pole. Or we read, let's read from 17. Let's go to 17.
No rĩrĩ, matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru matiathengirio kũu Isiraeli. Ona gwatuĩka nĩ ũguo-rĩ, ngoro ya Asa yarĩ nginyanĩru matukũ make mothe. Nacio indo iria ithe amũrĩire Ngai agĩcitwara nyũmba ya Ngai thĩinĩ, hamwe na indo iria aamũrĩire Jehova we mwene, nacio ciarĩ betha na thahabu o na indo ingĩ.
Yes. Yes.
Na rĩrĩ, kũu gũtiigana gũcoka kũgĩa mbaara nginya o mwaka wa 35 ĩrĩa Asa aathamakire.
Bwana asifiwe. For 35 years kukawa na peace. Amen. Soma kwa Kiswahili.
Lakini mahali pa juu hapakuondolewa katika Israeli, ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu siku zake zote.
Bwana asifiwe. Hapo ndio nilikuwa nataka kuambia. Moyo wake ukawa ni mkamilifu. Akawa basi baba akitazama anaona moyo mkamilifu. Si ndio? So when we go to 18, what does it say?
Akavileta nyumbani mwa Mungu vitu alivyovitakasa babaye.
Nyumbani mwa Mungu sasa akaanza kutengeneza nyumba ya Bwana. Vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa pale na baba. Unajua hawa walikuwa ni uzao wa Daudi kuelekea grand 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 great grand wa Daudi. So anasema he brought what?
Akavileta nyumbani mwa Mungu vitu alivyovitakasa babaye Na vile alivyovitakasa mwenyewe, fedha na dhahabu na vyombo,
Vitu vya babaye Yes. Fedha, dhahabu, yes, na vyombo vya nini? Vya hekalu. Si tunafunzwa ile habari ya hekalu hapa? Si tumeona vile hekalu ilikuwa inafanywa? Sasa kwa hivyo vitu hivi akawa amevitakasa nini, akaanza sasa kutengeneza kumpatia Bwana nafasi iliyo yake na kumheshimu Bwana. Amen. Na moyo wake tunaambia ukawa uko right with the Lord for those years. How many years? Tumeona ni how many years? 30?
wala hapakuwa na vita tena, wala hapakuwa na vita tena hata mwaka wa 35 wa kutawala kwake Asa.
35. Yes. Unaona? Kwa hivyo Asa akawa sasa amesikiza mnabii, amesikia message ya mnabii, na ndio huyu sasa amesimama poa, na Mungu ameendelea na kumpatia amani, na ameendelea na kumshikilia, na wameendelea na kutembea na yeye. But, and I say again, a but. Amen? When we look at Asa after that, let us go to chapter 16 now. That's why nilikuwa na rush hiyo 15. Let us go to chapter 16. Tumeona hapa nabii alikuja, na wakati nabii alikuja alifanya nini? He obeyed instructions za Mungu akabadilika, sio? So now let us go to 16. Read 16.
Na rĩrĩ, mwaka wa 36 ĩrĩa Asa athamakĩte-rĩ, Baasha mũthamaki wa Isiraeli agĩkĩambata akahũrane na Juda.
Yes.
Nake agĩakithia Rama nĩgetha ndakareke mũndũ o na ũmwe oime Juda akinye bũrũri wake, ona kana mũndũ wa kũu gwake akinye he Asa mũthamaki wa Juda.
Yes.
Hĩndĩ ĩyo Asa agĩkĩruta betha ona thahabu mũthithũ-inĩ wa indo cia bata cia kũu nyũmba ya Jehova ona cia nyũmba ya mũthamaki, agĩcitwarithia he Beni Hadadi mũthamaki wa Suriata ũrĩa watũire Dameski, akĩmwĩra ũũ: niĩ nawe twĩna kĩrĩkanĩro gĩa atĩ tũgĩe na ũiguano o ta ũrĩa baba na thoguo maarĩ nakĩo.
Yes.
Ta rora betha ona thahabu icio ndakũrehithĩria. Rĩu gĩthiĩ ũgathũkie kĩrĩkanĩro kĩanyu na Baasha mũthamaki wa Isiraeli kĩa ũiguano, nĩgetha anjeherere.
Haya. Soma Kiswahili.
Katika mwaka wa 36,
Now the 36th year. 35 si amekuwa sawa? Peace wako na God, wanapelekana poa na God. Amen. On the 36th year tunaambiwa nini inafanyika?
katika mwaka wa 36 wa kutawala kwake Asa, Baasha mfalme wa Israeli akapanda juu ya Yuda.
Yes. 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 Kwa hivyo adui sasa akainuka aje apigane nao. Sawa? Kwa sababu tunaona walikuwa wamegawana. Walikuwa wako Israel na nani walikuwa separate. So
Akapanda juu ya Yuda, akaujenga Rama
Yes. Round Judah akajenga, yes.
ili asimwache mtu yoyote kutoka wala kuingia kwa Asa mfalme wa Yuda.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakawa surrounded. On the 36th year, this is what happened. So what does he do? Number 2.
Ndipo Asa akatoa fedha na dhahabu katika hazina ya nyumba ya Bwana.
Naye Asa ile hazina ya Bwana alipeleka na akasacrifice na akarudisha kwa nyumba ya Bwana. Halo? Akaingia ndani. So aliambiwa be strong. Na mikono isifanye nini? Isilegee. Na nini ingine? Wale awe ba? Yes. Bwana asifiwe. Asilegee na asiogope. But now adui amekuja. Nini amefanya? Akakimbia kwa nyumba ya Bwana, akatoa zile fedha na nini?
Akatoa fedha na dhahabu katika hazina za nyumba ya Bwana
Na katika hazina ya nyumba ya Bwana. Yesu, endelee.
na nyumba ya mfalme,
Na nyumba ya mfalme. Yesu, endelee.
akampelekea Ben-Hadadi mfalme wa Shamu
Akaenda kwa mfalme wa Shamu. Hizi vipawa ametoa kwa nyumba ya Bwana, zingine kwa nyumba ya mfalme. Sasa amepelekea mfalme wa wapi? Wa Shamu. Akamwambia nini?
Aliyekaa Dameski, akasema,
Akamwambiaje?
kwangu na kwako Na iwe agano kama ilivyokuwa kwa baba yangu na baba yako.
Sasa nakuja to make a deal. Amen? Kama vile baba yangu na baba yako walikuwa sha make deal once. Yes?
Angalia, nimekuletea fedha na dhahabu.
Yes. Vipawa ndio hivi nimekuletea.
Basi uvunje agano lako na Baasha mfalme wa Israeli,
Ule ambaye ametusarau na anapigana na sisi sasa, vunja agano lako na yeye. Nimekulipa wewe.
ili aniondokee mimi.
Aniondokee, awache kuja kutupiga hapa. Yes.
Naye Ben-Hadadi akamsikiliza mfalme Asa.
Pesa, pesa. Bribe, bribe. Biblia inasema bribe fanya nini? Ufunga. Haya, amefungwa macho mfalme. Yes.
Naye Ben-Hadadi akamsikiliza mfalme Asa,
Akakubaliana na Asa.
akawapeleka maakida wa majeshi yake
Akapeleka majeshi kule kwa ule adui.
juu ya mji ya Israeli, wakapiga Ioni na Dani na Abel Maimu na miji ya hazina yote ya Naftali.
Yes. Yes. Yes.
Ikawa Baasha aliposikia habari hiyo, akaacha kujenga Rama, akaikomesha kazi yake.
Kwa hivyo akadepart. Si ndio? Akawacha wo na akaenda. Bwana asifiwe. Ndipo aliposikia ule akaacha na akaenda zake. Praise the name of the Lord. Who has done it? He has paid. Amejiongoza, amejipeleka. Alitetemeka, mikono ikaenda chini, akawacha kuwa strong anymore. Akasahau ule Mungu ambaye amekuja amenena na yeye. Akasahau ile message, ile ndomereri ililetwa na mnabii wa Bwana. Haleluya. Hiyo yote akasahau sasa. Akajua sasa nitajipeleka, nitajiongoza, nitajipigania. I have it. Haleluya. Bwana asifiwe. Isn't it a familiar thing? Si hivyo ndivyo si ufanya? Vita ikizidi si ndio si ufanya? Tukiona kufinyiliwa si ndio ufanya? Tunapanda milima, tunashuka, tunaingia wapi? Kwangu wa kweli vile nataka, unajikatia njia, unajipeleka, unafanya vituko pande hii na pande hii, sioni God. Na unasahau kile alikufanyia mbeleni. Unasahau vile mliongea na yeye. Wengi wetu hata hapa ni maono huwa mnaona direct, direct. But you una ignore. Wewe kile akili yako inakwambia ama vile mtu mwingine anafanya ndio utafanya. Hivi alifikiria speed akaona usaidizi ni pande hii, ashasahau huyo God ambaye alimtumania. Ndio anaendelea na kusema nini neno?
Ndipo mfalme Asa akawatoa Yuda wote, nao wakayachukua mawe ya Rama na miti yake aliyoijengea Baasha, naye akajenga kwa vitu hivyo Geba na Mispa.
Bwana asifiwe. Haleluya. So akafurahi akachukua, yeye anaona tu ushindi na anaona amejitetea, amejipigania, life iendelee na anaendelea na vile vitu na yeye amerecover kutoka kwa hii kazi ilikuwa inaendelea. So let us continue.
Na rĩ, sikuwa nimesoma ile lakini ni sawa. Na rĩrĩ, ihinda rĩu Hanani ũcio muoni maũndũ agĩthiĩ he Asa mũthamaki wa Juda akĩmwĩra atĩrĩ, tondũ wĩhokete mũthamaki wa Suriata ũkaga kwĩhoka Jehova Ngai waku, nĩkĩo mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Suriata ciahonoka cioima moko-inĩ maku. Githĩ Akushi ona Alubi matiarĩ mbũtũ nene ya ita ĩna ngari ona andũ megũthiĩ mahaicĩte mbarathi aingĩ mũno? No rĩrĩ, tondũ wa ũrĩa we wehokete Jehova hĩndĩ ĩyo nĩamarekereirie akĩmaneane moko-inĩ maku. Nĩgũkorwo Jehova orũragia maitho kũndũ guothe thĩ yothe akĩonania atĩ ena hinya mũno wa gũteithia andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra na ngoro yao yothe. No rĩu nĩwĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu mũno, nĩ ũndũ gwata ũmũthĩ nĩũgũcoka kũgĩa na mbaara.
Bwana asifiwe. Haleluya. Angalia hatari. Angalia ile danger iko wakati ambapo wewe umejiongoza, wakati ambapo unaingia katika mambo ambayo haifai, upate pesa, maisha yako iwe poa, utengeneze maisha yako, ujipeleke, ufanye nini. Isn't that what we do? Sisi ujikatia njia all the time. But mahali Baba alikutoa, vita alikupigania, vita alibadilisha maisha yako once, that you have forgotten. Amen?
Bwana asifiwe. Tunakuwa idolaters, tunakuwa watu ambao tunaabudu vitu ambavyo Bwana hataki tuviabudu. Sisi upanda milima tunashuka, tunaenda huku tukipigapiga milango huku, tukienda kutafuta usaidizi right, left and center. Na usinidanganye, wengi wetu hufanya hivyo. Saa hii hata mtu mwingine amekaa hapa, najua unakumbuka kule ushapiga piga mahodi, ndathi kwirwo ndirathi kuona turerwo turahoerwo ndirathi kwa. Haleluya. Si hivyo ndio tunafanya? Bwana asifiwe. Ushapata result hata kwenda hiyo na kurudi na kwenda. Wengi wetu hata badala ya kupata result ni huwa na uchungu zaidi ndani ya mioyo. Ni kweli? I know. Some of us are even more pained than before. Tuna uchungu hata zaidi ya mbeleni. Na wewe ndio ulienda kujichafua na unasema Bwana hakutendei. Unasahau mahali ulitoka. Unasahau mahali Bwana alikutoa. Unasahau hicho kikitu kilikuwa kinakusumbua. Huo uchungu ulio nao. Hao mapepo yalikuwa kwako. Hao magonjwa yalikuwa kwako. Huo uchungu ulikuwa kwako. Vita iliyo kwako. When you needed God akafanya. Now kwa sababu ya ile kitu kingine unafanya ama unataka ama ile huko umepata, sasa umeanza kujiongoza, kulipia, kupeana, kuenenda juu na chini, ukinunua, ukileta, ukimwaga, ukifanya. Hebu niulize, you want to tell me God hajui hiyo yote? Si anaona? This is exactly what we do today. Because tazama what Asa amefanya. He has done what? Hebu tuendelee.
Wakati ule Hanani mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda
Amekuja tena. Mungu amemuona. Baba amekuja kuongea naye. Yes.
akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu,
Kamuuliza. Yaani mfalme wa Syria wa Shamu ndio sasa tegemeo lako.
wala hukumtegemea Bwana Mungu wako,
Hautegemei Bwana anymore.
kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako.
Kwa hivyo limeokoka jeshi lile ambalo lilikuwa limekuattack mkononi mwako. Wewe ndio umeokoa, eh? Tuendelee.
Je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno?
Nilipokushindania siku zile nilikushindania. Because ukaenda ukubali uende usome tu story ya King Asa, because we don't have that much time. Enda usome uangalie. Si mavita nyingi alikuwa ameshindaniwa. Na ndio unaona kulikuwa kumeambiwa 35 years kulikuwa na peace kind of, because wale wafalme walikuwa mbeleni hakukuwa na hayo nini, walikuwa wameondoka katika wema wa Bwana. But somehow Asa alishindaniwa, na ndio anaulizwa wale ambao niliwashinda Wakush na wanaitwa nani?
Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi
Wahe hawakuwa jeshi kubwa. Na sio jeshi tu hivyo, wao si hawa wamekuja kujenga round you. Hawa walikuwa na magari na majeshi na mafarasi.
wengi sana?
Wengi zaidi, yes.
Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mkononi mwako.
Kwa kuwa that time wewe ulimtegemea Bwana, that is why uliweza kuwashinda then. Amen? Because wewe then you are looking up to God. So continue.
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya waliokamilika moyo kuelekea kwake.
Bwana asifiwe. Kwa nini Bwana aliokoa? Kwa nini Bwana alikuokoa? Maana what? Maana macho yake, for the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole earth, to show himself strong in the behalf of them whose heart is perfect toward him. Amen? Whose heart is perfect toward him. Si kutafuta, si nani, si niende wapi, niende kwa fulani, niende pande hii. No. Macho yake inafanya nini? Sema tena.
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili yeye, okay, macho yake inakimbia duniani mote ili yeye afanye nini?
Ajionyeshe mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu.
Ajionyeshe. Ajionyeshe nini? Ajionyeshe nini? So wakati ambapo ana macho yake inazunguka, huwa anatafuta ni nani nitajionyesha mwenye nguvu kwa maisha yake. Akikuja anakupata ng'o, ulienda ukashuka, ukaingia wapi, ukajitengezea njia, ukajitafutia do, huwa rabasa. Name it. Vituko aina vyote. Ni pesa, umetafuta direction ya kupata pesa. Ni hii, ni huyu nataka, nimemtafuta hivi. Ni hii nataka, nimeenda hivi. Bwana asifiwe. Hallelujah. So will he come and show himself? Kama ni wewe umejikatia njia. Hallelujah. Na mimi ndio uuliza, hata ukikunywa sturungi ama ukosa kula mwezi mmoja utadie? You won't die. So you don't have to ng'ang'ana ati ndio uende height gani, uende wapi, sijui utafute nini, kila nataka hii ni huyu, ni hii nataka hii, na kazi yangu pande hii na kwangu na vitu vyangu. Oh my God. Anamuuliza, hebu soma tena hapo.
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mwote,
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mwote,
ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya
ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya nani? Ya hao
hao waliokamilika moyo
waliokamilika mioyo.
kuelekea kwake.
Kuelekea wapi? Kwake. Baba, whatever the situation, vile nilivyo wajua, na kama hivi ndio uliona nikae, asanti. Kama hii ni mapenzi yako, thank you. Nisafe, nikae, niishi peke yangu, kuwe kugumu, kusiwe kugumu. Kama hivi ndio utatukuzwa, jina lako litukuzwe. Amen. Na tunaona yeye huwa faithful kwa wale ambao mioyo yetu tumekubali tu tumtazamie yeye, tumngojee yeye. Tuendelee na kumsifu, tuendelee na kumwabudu, tuendelee na kumuinua with or without. Kũrĩ thĩna kana gũtarĩ, tiguo. Hivyo ndivyo anahitaji. Naye anatafuta ni nani huyu nitaringa na yeye? Ni nani huyu nitainua, nitaitwa Mungu kupitia kwa maisha yake? Unajua kama anakutafuta aringe aitwe Mungu kupitia maisha yako, unajua kuna kitu utapitia ambapo watu watakuenjoy, ambapo watu wataona ni kama wewe ni kitu chafu ama kitu iko chini, ambapo watu watakunyororia, oh yeah, si ndio? Then aje ajionyeshe. Alikuwa shatembea na wao, walikuwa shashindaniwa vita na haikuwa uwezo wao. Ndio anawaambia it wasn't you, it's because Bwana alikuwa anawazunguka na anaangalia mioyo yenu vile ilivyo, ajionyeshane mwaminifu kwenu. Tuendelee.
Kwa hayo umetenda upumbavu,
Kwa hayo sasa anaambiwa umetenda nini?
upumbavu,
Stupidity. Yes.
kwani tangu sasa utakuwa na vita,
Tangu sasa.
utakuwa na vita.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Herein thou hast done foolishly. Therefore from henceforth thou shalt have wars. So what has done God done? Amemuondolea ukuta. Ameondoa favor yake. Ameondoa protection. Ameondoa salvation. Wana wa Mungu, tusitamani kuondolewa hiyo na Bwana. Tusitamani kuondokewa na Bwana. Tusitamani na kutokuwa werevu. Tumeambiwa ni foolishness, si ndio? Kutenda hayo mambo tumeambiwa ni foolishness. Of course it is foolishness. Because you're doing something which is stupid. Unaondoka chini ya protection ya mabawa yake. Those who live in the secret place of the Almighty shall abide where? Under the shadow. Amen. Tutaabide wapi? Chini ya umungu wa mabawa yake. Hallelujah. So it means whether niko ama sina, ama nakaa kitu kichafu, mara nakaa wapi, ama sili ama sinywi, mimi as long as niko chini ya mabawa yake, I know I'm fully protected. I'm a blessed person. Hata mkiniona kama mimi si blessed, I'm blessed. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. So this is what he's saying. Anaendelea na kusema nini?
Hĩndĩ ĩyo Asa agĩkĩrakarĩra mũndũ ũcio muoni maũndũ mũno, akĩmũikithia nyũmba ya korokoro,
Wewe. Ni mimi umeletea message kama hiyo, taona.
nĩgũkorwo nĩarakarĩtio nĩwe mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio.
Ni mimi umeletea message kama hiyo.
Ningĩ Asa akĩhinyĩrĩria andũ Amwe angĩ matukũ oro macio.
Hallelujah.
Na atĩrĩrĩ, ciĩko cia Asa cia mbere ona cia kũrigĩrĩria-rĩ, nĩ ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa athamaki a Juda ona a Isiraeli.
Simamia hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bishop, message peana. Unasikia inauma mfalme asisikie ukweli. Kweli nena. Akisema kwani utamwambia baba kwa nini unasema na nitapigwa? Hao waliambiwa walisema, si wameongelesha mfalme. Imeenda aje? Lock. Mbeleni alipoambiwa alitii. Akachange na akacleanse na akaleta vitu kwa nyumba ya mfalme na kukawa poa. 35 good years. Sasa tena amekuja kuona ni yeye hajaondoka, bado is there the mfalme. But now wakati ambapo amekosea, hata badala ya turn around quickly arudi awoi msamaha Ngai. Oi, au baba ni de ya. What did he do? Kusoma kwa Kiswahili.
Ndipo Asa akamkasirikia mwonaji,
Mwana wewe ndio ronire wewe. Ndio na woro uguo. Yes.
akamtia nyumbani mwa mkatale,
Akashika fungia ndani pa. Unaona nini? Funga huko ndani. Yes.
maana amemghadhibikia kwa sababu ya neno hilo.
Bwana asifiwe. Unajua saa ingine power ni kama ingia kwa kichwa ya mtu. Power ni kama kitu huingia kwa kichwa. Mtu atakai kuambiwa, leo unaniambia mimi? Why me? Mkali, akili na power. Akiangalia pande hii na pande hii ako na watu akipeana instructions, ametupwa ndani jamaa. Hakuja kupigana na yeye, si amekuja kumuonya, kumwambia amekosea. Prison quickly. Hallelujah. Akamtupa ndani. Then Asa was wroth with the seer. Amekuja kumwambia nini? Ati then the Asa was wroth with the seer and put him into prison. Wakati amekuja kumuuliza why? Siku hizo zote, siku ile ulishinda, siku ile kulienda hivi, siku ile kulienda hivi, si Mungu alifanya. Sasa ndio umeona unaweza jitetea, ndio unaweza jiendea. We jamaa thĩinĩ prison. Tuendelee.
Ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwa mkatale, maana amemghadhibikia kwa sababu ya neno hilo.
Yes. Yes. Hilo neno limemwasha.
Na Asa akawaonea baadhi ya watu wakati ule ule.
Ule ule fujo, maneno, everything, name it. Hallelujah. Be not peaceful na yeye kile anataka atafanya na ataendelea. Tuendelee number 11.
Na tazama mambo yake Asa ya kwanza na ya mwisho, angalia, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli.
Haya mtasoma, tuendelee.
Na rĩrĩ, mwaka wa 39 ĩrĩa Asa akorirwo athamakĩte-rĩ,
Now on the 39th year, 36 years ndiye ametupa mtu prison. On the 39th year, yes.
nĩarwarire magũrũ, naguo mũrimũ ũcio wake ũkĩmũnenehera mũno.
Miguu. Yes.
No rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arwarĩte ndaigana kũrongoria Jehova, tiga o gũthiĩ athiaga kũrĩ athondekani.
I tell you.
Nake Asa agĩgĩkoma hamwe na maithe, naguo mwaka wa 41 ũrĩa akorirwo athamakĩte nĩguo akuire.
Bwana asifiwe. Hallelujah. So check, tuendelee, soma Kiswahili.
Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake.
So the 39th year the man gets sick. Amen. Tuendelee. Yes.
Ugonjwa wake ukazidi sana,
Ugonjwa ukazidi.
lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga.
Never. Never. Hawezi tafuta Bwana. Haleluya. Atatafuta wale watamganga. Si ati kulikuwa na huzikaza sasa. Ni atafute ule atajaribu kumganga, atengeneze, ajaribu vile watafanya. But God, no. He had taken off from God completely. Nakumbuka pale pale mwanzo kama vile wimbo tuliimba. Atũire ndĩmwaragĩria Asa. Na nĩaiguaga na kahikia. Ĩndĩ mũthenya nĩwakinyire. Oiga ndikane ndamũrigita. Arega watho nĩeyoneire. Amen. Alipokataa Kusikia mambo ilienda hivyo, kiharibika, kiharibika. Alionywa, hawezi sikia, hawezi, na isiwe hivyo ndani yetu. Amen. Hakika wana wa Bwana, this far we've come. We all, sisi wote tuko na testimony ya matendo ya Bwana. Sisi wote tuko na jambo tunaweza sema hakika Bwana ametutoa from one place to the other. Maybe, I don't know. Ni sisi hatuitanaji hapa na kusema we sema vile ulikuwa, tuanze kuambia watu we, si wewe kwako kulikuwa, si wewe, si Mungu alifanya hivi kwako. You know we don't do that. Because testimony yake yako, si yangu, si utukufu ni wake. So ya nini nishinda nikijinua hapa ati we uliombea mtu fulani nini akuje hapa. I think we should start doing that now. Na kwa sababu hawezi ficha, unajua utasema tu yote wakinyamaza. So itabidi waongeage. Haleluya! Wana wa Bwana, wacheni tujue Bwana vile anasema nasi siku ya leo. Tusiondoke katika njia ya Bwana. Tusienende, tusiingiane na mambo ambayo haifai. Tusiingiane na mambo ambayo haifurahishi Bwana. Tuache kuinamia maroho na mapepo, tuache kuinama pale. Tulisomewa neno katika Waefeso. Na Bwana anasema nini? Tuondokee hayo yaliyo ambayo hayafurahishi Bwana. Si ndio neno inasema? Because this is a good example of this king. Look at him. It's a very good example, God showing us what it's all about, how it is, na vile kuliendelea na huyu mfalme. Bwana asifiwe. Because if you look at Ephesians, let me just go to Ephesians 3. I'm finishing up now. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ni ombi tu ya kwamba hakika tuweze kutembea na Bwana kulingana na vile inatakiwa. Tutembee na yeye kulingana na vile yeye aliona inafaa tuwe. Bwana asifiwe. Tukae vile Bwana alitaka tuwe, tusimame wana wa Bwana. Tuwe cleansed. Bwana asifiwe. Ndio tuweze kujua, tujuane na yeye. Hallelujah. I don't know whether I'm there or where I'm not. I don't know. Hebu soma kutoka hapo 16 hivi. Just read from 16. 3:16. 3:16. Read 16.
Ngamũhoya atĩ kũringa nianze 14. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndurĩrie Ithe witũ ndu, o we ũrĩa ũhoro wothe wa gwĩtwo Baba wĩtanĩtio nake kũrĩa igũrũ o na gũkũ thĩ-rĩ, ngamũhoya atĩ kũringana na ũrĩa riri wake ũingĩhĩte-rĩ, etĩkĩre kwĩĩkĩra hinya o mũndũ nĩguo mũndũ wanyu wa na thĩinĩ agĩe na ũhoti nĩ ũndũ wa kũheo Roho wake. Ningĩ atĩ Kristo atũũrage ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũhandwo mũgĩe na mũri thĩinĩ wa wendani na mũgakwo gĩtina-inĩ kĩaguo. Na tondũ ũcio mũrĩ hamwe na andũ arĩa othe aamũre, mũhotithio kwĩgwatĩra wega wendani wa Kristo ũrĩa waramĩte na ũrĩa ũraihĩte na ũrĩa ũthiĩte na igũrũ na ũrĩa ũrikĩte na thĩ, na mũmenye wega o na wendani ũcio ũkĩrĩte kũmenya guothe, nĩgetha mũiyũrwo ũiyũru wothe wa Ngai.
Ũiyũru wothe wao. Bwana asifiwe. Ũiyũru wothe wa Ngai. There is something in God that we don't, we should, tusiwe na kanusu, tusiwe na kuguzaguza, kuguzilia na kuondoka. No. Hebu soma my brother.
Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake.
Atujalie kwa kadri ya nini?
Utajiri wa utukufu wake.
Kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake. Yes.
Kufanywa imara kwa nguvu,
Tufanywe imara kwa nguvu,
kwa kazi ya Roho wake,
kwa kazi ya Roho wake,
katika utu Wa ndani.
Katika utu wa wapi?
Wa ndani.
Wa ndani. Bwana asifiwe. Katika utu wa ndani. That man inside there. Huyo wa ndani huyo. Hakika siku ya leo kuwa ukiomba Bwana hapa ni strengthen, niwekee, nifanyie Baba, wacha tu niweze kutembea na wewe kama vile inafaa. You see why? Because when kuna majaribio mtu weaken. But when uko strengthened uko ndani, it's very hard wewe kuwa moved. Utasikia tu kidogo hivi but still utarudi simame tena. Amen? Utaona uchungu, utaona shida, utaona majaribio, but you still come back there. Because why? Huyo man wa ndani ni strengthened. Ako na nguvu, ako na uwezo. Kuingia kwa dhambi, kuingia kwa mambo ambayo haifai. Hizi mamiungu tunainamia, tunainamishwa ndani yake, tunakubali kuinama, itakuwa ngumu sana. Kuingiana na mambo ya usharati ambayo Bwana ananena, ana complain, ananiambia tell them to stop immorality in my house. Amen. Utaenda utastop. Kama ni wizi ama uongo ama nini ama kuenenda up and down places, kwenda kutafuta koragorero, kutafuta hii, kufanyiwa hivi, stop. Utaweza kuwa strengthened in a way that utangoja Bwana, utakuwa still. Vile neno aliamua pale, wawe still, mikono isishake, usimame ukuwe strong. Amen. This is what the Lord wants us to be. Kwa hivyo wewe jiombee, Baba nipe strength. Hata ukiona kitu ni ngumu kwako, strength. Ukiona nikaa wewe unatamani hii na iwaka, strength. One day kama siku ya leo hivyo unaona hii jua imewaka, utasimama useme I've seen my God. Amenitendea. Utajaribu kusimamishwa hapo, unasema hapana, amenitendea, wacheni niseme. Amen. Tukiamua ni wakati wa ushuhuda umesha, hakuna, niko na shuhuda, amenitendea, wacheni niongee. Because this one siwezi fungilia. Sijui kama umefikisha mahali ndugu amefikisha ama umesoma tu hiyo moja.
Kristo akae mioyoni mwenu
Akae mioyoni mwetu kwa imani,
kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo,
kwa amani tukae na pia tuwe katika shina ya upendo. Tupende wenzetu, tupende Bwana. Amen. There we stand. Yes.
ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote
Tufahamu pamoja sisi tukiwa watakatifu wa Bwana,
jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
upana na urefu na kimo na kila, So this is the point. Hatujawahi jua upana, depth, width, strength ya huo upendo wa Kristo ulio juu yako. Siku ya leo, wana wa Bwana, hebu enenda ukisinki ndani ya hiyo jambo. Mwambie Baba, basi wacha nianze kuelewa na kufahamu huu upendo wako ulio towards me. Wacha sasa niwe na kuelewa zaidi, niweze kusink ndani yake zaidi, because the moment utakuhit, wow, yani amenipenda this much, adui hawezi niguza, shetani hawezi nikaribia, mabaya hawezi nikujia. Niambie, kuna siku utaweza kwenda kinyume kweli na yeye? Kuna siku kweli utaweza kuangalia back tena? Utasimama hata kama ni after 40 years umekuwa na peace na maisha yako imeenda poa, hautasahau uanze kufanya kinyume kama vile Asa alifanya. Utaweza bado kuendelea kushika na kujua ya kwamba nikiwa na yeye I don't care. Abraham alisema chukueni kule mnaona kusupa. Sawa? Yakabata maigoro, si ndio? Si alienda mlimani? Kule kulikuwa kumekauka. Neno inatuambia nini? Na huko Bwana alifanya nini? Alimbariki. Si ndio? Because hakufika hata one time akasahau upana, ukubwa, uzito wa upendo ambaye Bwana alikuwa amempenda nao. And that is why kunaambiwa sisi ni wana wake Abrahamu katika wokovu, katika kutembea na Bwana. Amen. So may God help us. Ndio tusiingiane na haya madhambi ambayo Bwana anaona, so that we can be lifted up, we can be blessed, we can have testimonies. Dunia itaona Haleluya. Tunaingiana na wao. Wakiingia kwa hii maneno mnaingia pale. Wakienda huku mnaenda pale. Badala ya usimame uambie, wacha nikwambie, mimi najua Mungu ametenda. Kama ni mimi unaona, ujue kuna Mungu. Umwambie one alinifanyia hivi, kwangu hivi. Some things God has done in this house. If I start saying, you know, wengi pia I can say 1, 2, 3 about you people. But we decided we will not be doing that. But miujiza ambayo amefanya hapa zikasemwa, watu wengine watashangaa huko nje, watasema hata ni uongo. Lakini tukipatana saa ile tunapatana first time, second time, huwa ni hivyo quiet, quiet. Bwana anatenda, inarudi inafunikwa. Let us give glory to Jehovah. Maana kile ametuwekea mbele ni kubwa zaidi. Kile anangoja kukutendea ajitukuzishe na maisha yako ni mengi makubwa. Amen. Tusiende tuachiliwe na yeye kama vile ASA ameachilia. Look, he died sick. Sick. Ugonjwa ndio ilimtoa hapo. Bwana asifiwe. Rejected and alone. Rejected, alone with his people. No God there. Hallelujah. Let us know God is God. Amen. Wacheni tumpende. Wacheni tuwe na hiyo revelation ya kujua how much he loves you. Tuondokeeni dhambi. Hata kama ni kadogo namna gani, rekagia na ihenya. Eherera. Oi, ukiona umekosea, oh, msamaha, unaondokea faster. Amen. Na mimi najua ya kwamba hii nyumba tutakuwa na miujiza ambaye mimi najua. I know because I've seen him do it. Mingi zingine kubwa hata zaidi. Bwana asifiwe. Because it's taking us to another glory. Na lazima tuondokee yale ambaye haimfurahishi ili atuchukue katika hiyo level nyingine. Amen. Greater and better things ambayo tumezingojea. Usitosheke na hapo umefika. Usitosheke na hiyo uko nayo. Amen. Tuondokeeni kuhuzunisha Bwana, kufanya atuondokee. Because we don't know what is there tomorrow. Hujui ni vita gani itakuja kesho, hujui ni adui gani anaweza kuinukia kesho, na wewe umemuondokea Bwana ukaingiana na dhambi na mambo ambayo haifai. Amen. Tuacheni, tukaeni katika utakatifu wa Bwana. Hallelujah. He is righteous, na sisi anataka tukae tukiwa righteous. May God bless you all. Aendelee na kuwatendea, aendelee na kutembea nanyi in the mighty name of Jesus. God bless you.